Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya kibali hiki na tamani niseme na wewe kwa dakika chache sana kuhusiana na habari za imani. Najua nikisema kuhusu imani watu mna uelewa mkubwa sana, uelewa mpana sana kuhusu imani. Hivyo nataka niongeze kidogo tu juu ya uelewa mkubwa ambao uko nao kuhusiana na habari ya imani. Kuna shida ambayo inapatikana kwa sasa. Na shida hii ni kwamba watu wengi wanadhani kwamba wana imani lakini sio imani, wana mazoea. Kuna utofauti kati ya kuwa na imani na kuwa na mazoea. Hivi ni vitu viwili tofauti kabisa. Mfano mzuri ni huu. Ikifika usiku tunajua kabisa kwamba watu huwa tunaenda kitandani kulala, unafunga macho, asubuhi ikifika unafumbua macho na unaanza shughuli zako zingine. Watu wengi siku hizi huwa hawaombi kabla ya kulala kwa sababu wamezoea kwamba ni kawaida, ikifika asubuhi watafungua macho, wataamka na wataanza shughuli zingine. Na ndivyo jinsi ambavyo inakuwa. Na mtu anaangalia kwamba ikifika asubuhi nimezoea, nitaenda kazini kwangu, nitakuta ofisi ipo, labda bidhaa zangu huwa nauza kwa bei fulani, nitauza na kesho itafika nitafanya hivyo hivyo. Lakini watu ambao wanaishi kwa imani ni watu ambao huwa wanamuomba Mungu kwa sababu wanaamini kwamba Mungu ana njia tofauti tofauti za kufanya mambo. Ndio sababu kuna watu wanapigia hatua moja kwenda hatua nyingine. Hajafanya kwa mazoea, kwa sababu aliyezoea anajua kwamba okay, huwa anafanya biashara anapata shilingi 10,000 kwa siku, lakini mwenye imani huwa anainua viwango vyake kwamba huwa anapata shilingi 10,000 lakini namwamini Mungu ambaye anaweza kafanya kwa namna ya tofauti leo. So anaomba kwa sababu anajua kabisa kwamba kupitia imani huwa kuna mabadiliko ya kile kitu ambacho anafanya. Ukija kuangalia, wapo watu ambao waliingia kitandani kulala wakiwa wanaona vizuri kabisa, lakini ilipofika asubuhi waliamka hawana uwezo wa kuona, ni vipofu, wanapapasa. Na ni kwa nini tunaomba? Tunaomba kwa sababu tunajua kabisa kwamba kuna mabadiliko kila siku kwenye maisha yetu. Kwa hiyo yatupasa kuacha kuishi kwa mazoea. Mfano mwingine mzuri ambao nataka nimalizie kusema ni huu. Unakumbuka wavuvi ambao walikuwa wakivua usiku kucha na wakupata kitu? Walizoea kabisa kwamba muda sahihi wa kupata samaki ni nyakati za usiku. Lakini wakati Yesu amekuja kwao, alitaka kuonyesha kwamba lazima tuishi kwa imani. Hata ule wakati ambao watu hawatarajii mambo kutokea, ni wakati ambako Mungu anaweza kafanya jambo likatokea. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 na mstari wa 7 inasema kwamba ni kwa maana twaenenda kwa jinsi ya imani na si kwa jinsi ya kuona. Sio kwa sababu una macho unaona ndio sababu unafanya mambo fulani. Hapana, ni kwa sababu una imani ndio sababu kuna mambo yanatokea. Hivyo ningependa nikwambie mpendo kwamba yatupaswa kuishi kwa imani na sio kwa mazoea. Mungu akubariki sana. Amen.